Leo mimi nataka niseme vitu gani huleta uzuri wa ndani. Nikiangalia ile, tukianzia pale pale kwenye Mithali 11:22 ambayo inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe ndivyo mrembo asiye na akili. Hatari kabisa. Urembo wa nje hauwezi kulingana na hekima ya ndani. Ndio naanza kuhubiri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, urembo wa nje hauwezi kulingana na hekima ya ndani. Amen. Kwa hiyo ukimpimia mtu kwa urembo wake wa nje ukafikiri ndani ndivyo alivyo, mwangalie aliyesimama asubuhi leo. Alafu angalia kitu chembamba kikasimama ibada ya pili. Ndio utaelewa kwamba muonekano wa nje haumaanishi kitu kilichobeba ndani ni kitu kidhaifu. Amen. Kwa hiyo namna ambavyo unaonekana, it doesn't mean kwamba hekima uliyoibeba inafanana na muonekano wako wa nje. Kwa hiyo vitu vinavyokusababishia wewe upate ule uzuri wa ndani, kwanza ni hekima ya ndani. Hii hekima ya ndani, tukisoma Biblia katika kitabu cha Mithali 14:8, anasema mtu mwelevu ni mwenye kujua njia zake, lakini mpumbavu ni mwenye kujidanganyika. Mwenye kudanganyika, yani yeye anajidanganya mwenyewe. Ushakujiambia mwenyewe ni mzuri, wakati mwingine unajitia moyo. Inahitaji tu makeup kidogo ili uweze kujifariji kwamba nitoke tu nikiwa na mfanano unaofanana. But wewe mwenyewe unajitia moyo. Yaani unajua kabisa mimi kwa mfano nina mguu wangu wa bibi yangu. Labda ndio maana napenda kuvaa nguo ndefu. Nina mguu wa bibi yangu, mimi mwenyewe najitia moyo. Amen. Najitia moyo kwamba hautakuja kuota, kwa hiyo nitavaa chochote, si ndio? But hekima ya ndani itanidhihirisha kabla mimi sijaongea. Yaani nikiongea utasikia, na ukisikia utajua nimebeba nini. Kwa sababu nitakapoongea sitaongea kwa namna ya kawaida. Unless kama masikio yako yanataka kusikia kwa kawaida. Ukitaka kusikia kwa kawaida hautasikia kwa kawaida. Kuna wakati Theodora ameongea amemaliza, kuna dada alidondoka hapa, nilikuwa najisikia wivu. Sijaelewa kwa nini, lakini nilikuwa najisikia wivu kwamba pana possibility kuna kitu ndani sikitaki alafu mimi mwenyewe sikijui. Lakini mwenzetu amepata neema, yani baada ya ibada tu, baada ya neno kukamilika, yeye akapata ufunuo wake na pale pale akapata kuokolewa. Yani I felt hurt inside me, nikasikia uwivu kiasi cha kwamba I couldn't understand kwamba ina maana sikukaa sawa sawa na Roho Mtakatifu. Kwa maana hekima yangu inaniambia siko sawa sawa, pana possibility kuna kitu kinatakiwa pia kifanyiwe kazi. Najua nilikotoka. Mabinti zangu wako hapa, wanajua nilikuwa nikianza kuongea I talk mama. Diana uko wapi? Melissa? Wamenitoroka? Okay, Mungu anitie nguvu. Melissa simama. Maanake ni kwanza Mungu anitie nguvu, jioni haitakuwa salama kwenu. Binti yangu yule pale anaweza kukushuhudia mama wa kipindi kile na mama wa kipindi hiki ni vitu gani? Ni vitu viwili tofauti. Amen. Kwa sababu, asante mpenzi wangu. Kwa sababu kwa kadri nilivyoanza kujifunza mama namna anavyoishi, namna anavyoongea, anavyotembea, nikawa natamani ile hekima ya mama. Unajua ni ngumu, ni nzito, huwezi kuibeba. Kwa hiyo nikawa najifunza. Zamani nilikuwa najifunza kivyangu vyangu, lakini it was hard. Then baadaye nikawa najifunza kulingana na kuna namna ambavyo wenzetu wa Korea, kuna namna wameelelewa. Yaani wanavyoongea hauongei kwa kupiga sauti kelele kubwa, namna ya kupiga hatua hawapigi. Kwa hiyo nikawa najifunza pia kupitia wao. Sikuwa na mama. Then nikapata mama mwingine nilikotoka, alikuwa na hekima lakini sikuwahi kukaa naye au kufundishwa kama mama anavyofundishwa. Kwa nilipokutana na mtumishi wa Mungu Apostle Lilian Onesmo Ndegi, imagine nikatokea nini? Kwa nikawa kitu ambacho nilijaribu mwenyewe kujiangalia kwamba nilichonacho hakitoshi. Mimi ni first born, lakini mama yangu she's very proud of me. My husband, he is very proud of me. Mimi mwenyewe I'm proud of myself. Imagine. Kwa sasa baada ya hicho mama akanipa hekima ambayo ilibidi ni adapt. Remember kwamba unapozaliwa kuna vitu unavikuta hapa duniani huku toka navyo tumboni. Kwa kuna mazingira nilijilazimisha kuadapt Kwamba mimi sina hiki. Nilikuwa naongea na watoto wangu, yani mpaka wenyewe wanasikia kama huko ndani, yani mama akianza kuongea ni bora nikafanye kuliko mama aanze kuongea. They knew. Baadaye mpaka mwanangu akawa ananiambia, Diana akawa ananiambia, mama umekuwa mpole kiasi kwamba unakera sasa. Huyu Melissa unamlea vibaya, mimi hujanilea hivyo. Yaani yeye anasema nilivyomlea yeye it's tough. Kipindi namlea yeye Melissa alikuwa shuleni sekondari. Kwa hiyo Diana ndo alikuwa nyumbani. Kwa sasa yeye kama first born na mimi ni first born. Kwa hiyo nikawa namchakata kwenye ule mfumo ambao nataka yeye awe. Yaani as a mother nataka yeye awe kama vile. Remember kwamba hawa nimewakuta mama wao akiwa amefariki. Kwa kuna mazingira ambayo baba wao alijitahidi kuwalea wasione kama mama hayupo. And then nikaingia mtoto wa mkulima sasa. Unaweza ukaelewa. Nyingine ni hekima inamfaa mrembo zaidi kuliko urembo wa ndani. Mrembo, ili uweze kuwa mrembo zaidi, hekima inakufaa zaidi. Kwa sababu when you talk, you talk sense. Amen. When you speak, you speak sense. Hauongei ongei tu kwa sababu umetaka kuongea. Na ndio maana tunapigaga umbea kwa sababu hekima haimo. Yaani unaweza kuwa umekaa madhabahuni au hapa na unapiga umbea jirani, yaani unajua jirani yuko hapa, unampigia umbea. It's either ni wewe mwenyewe alafu wewe na shoga yako au mkitoka ibadani. Ni kwa sababu ile hekima haiko. Hekima ina tabia ya kukutaharakisha kwamba nini uongee, nini usiongee, nini ufanye, nini usifanye. Amen. Mama alisema kwamba ulimi ni mnyama pekee ambaye hawezi kufugika. Hii jamaa ni kama uzinzi tu. Yaani uzinzi na ulimi naona kama vinashabihiana. Kwa hiyo ukishindwa kumweka mngojezi kinywani mwako, akwambie nini cha kufanya, akwambie nini cha kutokifanya, you won't understand. Alafu hii hekima ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu anasema tuna roho saba za mtembeo wa Bwana, mmoja wapo ni roho ya hekima. Kwa ukishindwa kutembea na zile roho saba za mtembeo wa Bwana, umefeli. Utakuwa mzuri wa sura ndio, lakini ndani hamna kitu. Kwa ukikutana na mazingira magumu, hautaweza namna ya kupambana nayo kwa sababu ndani hakuna kitu. Si ndio eh? Unahitaji hekima. Nyingine ni busara ni uwezo wa kuchagua mambo bora. Jana nilisema hiari. Leo nasema busara ni uwezo wa kuchagua mambo yaliyo bora kwa ajili yako. Sio kwa ajili ya aposto kwa sababu anakufundisha, una neema kubwa. Me, the moment I met my husband at first time, nilimpigia mamangu simu. Mamangu alikuwa Mbeya, mimi nilikuwa Mwanza. Nikamwambia mama, nimepata boyfriend. Hajawahi kusikia hiyo simu maisha yake. Nimepata boyfriend, nataka kusikia wewe unasemaje. Cha kwanza tumepishana umri. Sasa imagine ningekuwa na pastor na apostle. Huyu alikuwa ni mamangu. Unajua mamangu aliniambiaje? Moyo wako unakuambia nini? I came to realize kwamba namhitaji Roho Mtakatifu na Mungu kuliko kitu kingine. Kwa sababu nampelekea yeye anishauri nifanye nini. Huyo mtu nampelekea kesi ya mtu ambaye hamfahamu, hajui historia yake, ila mimi nafsi yangu iliniambia mwambie. Mama yangu siku ile angesema no. Nilikuwa naendelea na maisha mengine. Pana possibility hata huyu mama nisingekutana naye. Lakini najua niko hapa kwa sababu Mungu alitaka niwepo hapa, nipitie mikononi kwa Rwativenga, nikutane na huyu Mungu ambaye anaishi mahali hapa, alafu nisonge kwa spidi ambazo hujawahi kuziona. Amen. Unatakiwa kuelewa tu. Kwa busara unachagua mambo yaliyo bora si kwa ajili yako. The moment ananiambia nina watoto wawili, mama nilikaa sasa nilikuwa nafikiria hao watoto wawili, nikamwambia nitumie picha zao. Kuna pose aliliweka Diana yuko namna hii, nikasema ngoma hii hapa. Amen. Lakini nikajiambia kuna namna ambavyo nilipita katika kulelewa kwangu, it wasn't easy. Kwa hiyo ile nguvu ilinisaidia mimi kujua kwamba nikiolewa hapa, kwa sababu mimi nilipokutana naye nilijua tu naenda kuolewa. Sijui mchakato wa kushoto na kulia mimi sikuujua. Kwa hiyo mimi kipindi ananiambia tu nitumie picha za watoto niwaone, aya alivyonitumia nikapanga sasa mahesabu na waleaje. Imagine mtu amekutongoza, mimi nina mahesabu yangu yamepitiliza.
Kwa hiyo nilivyojifunza kwa habari yao toto, nikagundua kwamba yeye na watoto wake ni nafsi hii moja. Kwa hiyo ukitaka kumgusa yule mzee vibaya, gusa watoto wake. Kwa hiyo unahitaji busara ya juu na hekima ya juu ili uweze kuingia ile nyumba, wewe usurvive, watoto wa survive, ndoa isurvive. Kwa it was hard. Kwanza niliwapa mwaka mzima wa wao kunijua mimi, kuwafahamu wao kabla wao hawajaanza kunifahamu mimi. Yaani kama wewe hapa kanisa ulivyopata shida kunifahamu mimi, ndivyo ilivyo. Kwa iliwabidi nijifunze kuhusu wao sana. Ninyenyekee kwa viwango ambavyo hata wao siku moja wakija kutoa ushuhuda watakuambia. Nijiweke mahali ambapo hapafai. Sio kwamba sina kwetu ama kwetu tuna shida. Nataka niwaelewe kwa sababu adui inabidi umuelewe. Yaani shida ulionayo ndani yako inabidi uielewe. Hauwezi kupambana na kitu ambacho ukielewi. The moment unajua kama mimi nina kiburi, ndo the moment unaanza kupona. The moment unaanza kujua kama mimi siwezi, nahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu, ndo the moment ambayo Teo aliamua kuchukua majukumu ya kuja hapa, kwa sababu alijua makimbilio mengine hakuna. Hamna shosti angeweza kumshauri wewe. Labda sio Roho anayefanya kazi. Roho Mtakatifu alivyo na nguvu ni roho ya mapepo ilivyo na nguvu vivyo vivyo. Kwa hiyo unahitaji hekima ya hali ya juu kugundua kwamba nina tatizo. Amen. Kugundua kwamba mimi nina kiburi, nina jeuri, sio mpaka upitie darasani. Yaani anza kwanza kujisoma, hivi mimi nina shida gani? Ina maana niko sawa sawa. Kwa kama siko sawa sawa, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Amen. Ukianza kujua hicho kitu hakiko sawa, utafanya maamuzi yaliyo bora kwako kwa ajili ya maisha yako, kizazi chako na watu wanaokuzunguka. Bible inasema mpendeze Mungu na wanadamu. Haijakwambia mpendeze boyfriend wako, you are dead. Biblia imeandika neno moja tu, mheshimu baba yako na mama yako utapata maisha mengi zaidi. Haijasema mheshimu mume wako, imesema mtii. Ukienda tofauti na protocol umeisha. Kwa hiyo mpelekee mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye ndo mama yako. Si ndio? Yaani Apostle Lili yeye ndo mama yetu. Yeye ni kioo chetu. Alivyo ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tuwepo. Kama mama ana hekima, utaniambia wewe umetoka wapi? Huna hekima. Kama mama ni mchapakazi, unajua sometimes nashindwa kuelewa. Asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo. Na message utaikutana nayo ya saa 9 usiku. Amka tu sana unajiuliza ametuma saa ngapi? Na amelala saa ngapi? Kwa kama alivyo yeye, hata kama unashindwa una struggle, tamani kuwa kama yeye. Kwa sababu huwezi kuitika kwa jina lake kama haupo kama yeye. It's better usiseme mimi nasali wapi, kuliko akasema unasali kwa mtumishi Lili ama kwa mama Lili ama kwa Apostle Lili, alafu huendani kabisa na yule mama. Tukikukamata tunakuchapa vibao. Hufai kitu. Kwa sababu mama anafundisha, watu wanatamani kutoka nje, sisi tuko pale pale. Who are you? Wewe nani? Hutaki kubadilika kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni nani mtumishi? Kwa sababu ubadaye wako unauharibu mwenyewe. Si ndio? Yaani ubadaye wako unaufinyanga mwenyewe. Maamuzi yako mikononi mwako na kufundishwa kupo kila itwapo leo. Kwa it's you. Jiweke nafasi fulani ya kuhakikisha kwamba you struggle. Teo ali struggle guys. Ali struggle. Yaani haikuwa nyepesi. It was a process lakini yenye maumivu na watesi walikuwepo. Kwa hiyo don't feel like uko kwenye position ambayo you feel comfortable na mazingira ulionayo. You feel comfortable. Unataka tuje tukufariji. Oh, wewe ni mtumishi. Utavuka au utavuka wewe utakufa. Na wakasirisha. Amen. Kingine ni kwa kupitia hekima utajenga uhusiano bora. Mrembo asiye na hekima hata akiwa na sura nzuri atakuwa na uhusiano duni na watu kwa sababu hawezi kuleta maelewano. Hawezi kuwa hivi. Hivi, hawezi. Kwa sababu wewe ni kama umebeba kitu ambacho kimekaa kukataa. Yaani wewe mtu mzuri umeona mbaya. Akiongea kizuri huwezi hata kumsifia mwenzako. Yaani kuna namna huko huwezi hata kumwambia kwamba Mtumishi umependeza leo. Huko, yani nikimsifia atajisikia sana. And there is a way tu ambayo huwezi kujenga mahusiano na watu wa karibu kwa sababu tu ndani yako unafikiri kwamba unafaa kuliko mtu mwingine. Biblia yangu inasema ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wote tuko sawa mbele za Mungu. Amen. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha kwamba una uwezo wa kujenga mahusiano na watu wa karibu. Mama alisema huko tu hapa unapita tu hata kusalimia usalimia, afu mchango unakuja sasa mtumishi, yaani nina sherehe, nina kitchen party, utakaa nayo mama. Sawa eh? Kwa hiyo unahitaji kujenga mahusiano. Join, ingia, unda magrupu ya kuombeana. Ukishindwa kuunda magrupu ya kuombeana, basi unda magrupu ya kupeana zawadi tu. Zawadi tu mtumishi. Ukiona umeshindwa hiyo, kuna kanda kule. Jiambie mimi nitafanya kitu fulani kwa ajili ya kanda. Mnahitaji mabinti kwenye kanda, nitawaleteeni. Andaa chai kwa ajili ya mabinti waliopo kwenye kanda yako. Unashindwa? Andaa basi ile sijui wanasema sijui dinner date na marafiki zako wengine. Help them. Kwa sababu wewe una neno la busara, wao hawana. Si ndio? Usiandae mazingira, hujui kuhubiri, hujui kufanya uinjilisti. Tengeneza mazingira ambayo watapatikana. Una hela, haujui kuhubiri, tumia hela zako zimtumikie Mungu. Unaongea kama mimi, tumia mdomo wako vizuri kuwafikia wengi. Unaimba kama Theodora, imba. Imba mpaka YouTube unasema ndo huyu. Imba mpaka watu wenyewe wanatikisika mahali hapa. Unakumbuka ile ibada ya nani ya Walawi? Mnakumbuka ile ibada? Ile ibada ilikuwa unapona mama kabla hajaanza kuhubiri Injili. It was like that. Yaani kila mtu akae mahali pake ambapo anajenga mahusiano na watu wengine kwa kumtumia Mungu ili wafanyike kitu kizuri zaidi kuliko hao. Wanasema hivi, tunainuliwa kwa kuwainua wengine. Hiyo ndio protocol ya maisha ya kawaida. Huwezi kuinua wengine, huwezi kujiinua wewe kwa kujiinua wewe mwenyewe. Tunainuliwa kwa kuwainua wengine. Piga kazi ionekane unainuliwa. Si ndivyo ilivyosema jamani? Amen. Muda bado nao jamani. Urembo wa ndani, hekima inaleta thamani na utu wa mtu. Jana alilizungumza sana ili dada yangu pale Catherine sana, kwamba thamani yako na utu wako wa ndani vina mahusiano. Kwa hiyo kama mtumishi pale alikuwa amevaa gauni refu lakini hamna kitu, yaani TV ya plastiki ikamdanganya, si ndio? Kwa hiyo uthamani wako unaubeba kulingana na kama umembeba Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwamba kama ukimdharau Roho Mtakatifu ni dhambi peke yake ambayo hautasamehewa. Kwa sababu anaishi ndani yako, wewe mwenyewe unatakiwa kujitahidi kufanyaje? Kuishi vile ambavyo yeye anaishi. Kwa thamani yako ni kitu ghali sana. Nikisema kitu ghali sana mnanielewa sijui. Nina kacheni kangu ka Tanzanite pastor. Kuna namna nakatunza. Nikivaa huwa nafunguaga hapa vifungu. Ukaone, yani ukaone. Sio, unanielewa? Ndivyo ambavyo uthamani wako upo. Uthamani wako unakupa utu ambao hakuna mtu anaweza kureplace. Hakuna. Yaani wewe unakuwa ni wa kipekee kwa sababu thamani yako imelipwa kwa damu ya mwana-kondoo msalabani. Si umenielewa? Yaani hukununuliwa tu kawaida kwa chips zege, sijui chips mayai, sijui Vitz, sijui IST, sijui Subaru, sijui hivyo vyote vyote ambayo unatakiwa uwe nayo. Mtu akikusogelea anashtuka. Amen. Anashtuka. Usikae kizembe. Usikae kizembe kwa sababu wewe ni kitu cha kutisha, cha kuogopesha, chenye nguvu. Binti una mamlaka. Amen. Ni hivi, kwenye kuzaliwa kwetu tuna akili kuliko vijana wa kiume. Do you understand that? Nashindwa kuelewa tunaposema tunafeli, tunafeli wapi? What are you crying about? Tuna akili kuliko wao. Na ndio maana tuna uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa sababu akili ulionayo ya kufanyika kuwa msaidizi, maana yake yule alikuwa hajitoshelezi. Kwa msaidizi anayekuja haji tu kawaida. Anakuja na version ambayo ina kurasa ambazo zina uwezo wa kupindua dunia. Biblia Inasema kwamba Adamu aliambiwa kabisa kwamba ili tunda halipaswi kuliwa. Dada wa watu akasema, mimi naona linapaswa kuliwa kwa chakula. Shetani alimwambia kwamba utajua mema na mabaya. Yeye hakuona mema na mabaya, mdada wa watu maskini. Alisema linapaswa kuliwa, linafaa kuliwa kwa nini? Kama chakula. Kwa alipopeleka kwa mume wake, alikuwa anapeleka chakula maskini. Hakupeleka mume wake ajue mema na mabaya. She is very bright. It's just kuna mtu mmoja ambaye anakutoa kwenye reli kwa sababu hujakaa na kujua thamani yako na wewe mtu wa namna gani. Hebu inuka mara moja. Shapu basi. Si tumesema tuna hekima. Haleluya! Unaamini kwamba wewe ni mtu mzuri? Unaamini kwamba una hekima? Hata kama uioni, sema ninayo. Unayo mtumishi. Una busara? Sema ninayo. Yaani jinene ndani yako, sema nina busara. Nina akili mimi. Mimi ni shujaa. Jeshi la mtu mmoja. Nina uwezo wote wa kufanya yote kwa nyakati zote, kwa sababu ninaye mama aliyekaa na kutulia, akasikia sawa sawa, ndivyo ambavyo nasikia. Kwa hivyo leo mbingu na kuamulisha na usikie, mimi ni mwenye akili, mimi ni mwenye hekima, sitaweza kushindwa, sitalia tena. Nikitoka mahali hapa nitacheza na kukufurahia kwa kuwa umetenda kwangu. Amen.